Anaitwa Radina Twalibu kwamba anahitaji usaidizi wa kumwezesha kufika kwenye mahitaji mbalimbali ikiwemo shuleni. Hoja ilifika kwa Kanali, mimi nikaidakia, nikamwambia Kanali Lubinga hoja hiyo aniachie, Mwenyezi Mungu akinijalia hiyo dhima itakuwa ya kwangu, mimi nitaitekeleza. Lakini nashukuru kwenye kikao hiki kuwaambia dua zenu zimesaidia, Mwenyezi Mungu amejalia. Leo nimekuja kukabidhi ile basikeli ambayo nilimahidi yule kijana. Wakati namkabidhi, nimemwambia mama mzazi, tumekuwa na tabia huko nyuma ya watoto walemavu kuwatenga, kuwaacha nyumbani, wengine wapeleka shule, kuona kama wale wamekosa fursa. Nataka kusema kwenye jamii hii kwamba hiyo tabia sasa tuiache, tuwatoe watoto wetu, tuwasaidie. Yule kijana pale ni mlemavu, yule binti ni mlemavu, lakini Mwenyezi Mungu hajamwacha hivi hivi. Anacho kitu cha kufanya kwenye dunia hii, na ndio maana kamleta. Amemleta, ana jambo la kulifanya. Sisi ambao tuna viungo vilivyokamilika, ni wajibu wetu kumwezesha yule afikie malengo yake, kwani si ajabu wako watoto au watu wazima sasa wanaandikia miguu. Utakuta mtu amekaa kwenye kiti anaandika miguu, mwingine anashika kompyuta, ameshika kompyuta, anafungua kompyuta, anabofya kwa miguu. Mwenyezi Mungu ana karama zake, anapopunguzia hapa anakuongezea hapa. Kwa hiyo niendelee kuwaasa au kuwaomba ndugu wananchi, tunapokuwa na watoto wa aina ile tuwatoe, kwa maana tuwaweke wazi, tuwasikilize fursa zao. Inapotokea Msamaria kama vile Kanali Lubinga alipopita, alipata jambo hilo, ona mtoto amepata msaada. Kwa hiyo mimi naendelea kuwasisitiza na mzazi, mtoto yule nitafurahi sana na nitashukuru sana nikisikia ameanza shule na anasoma. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hilo ndio jambo kubwa lililonileta kwenye safari hii. Nimekuja kutimiza ahadi ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kilikuja hapa taifa, mkatoa hoja, hoja mimi nikaibeba kwa niaba ya chama. Leo nimekuja kuitekeleza hoja hiyo ili chama chetu kisionekane kwamba kinafanya kazi kwa bla bla. Tunafanya kazi zile kuwahudumia wananchi, na huu ni wajibu wetu. Na mimi hii ni moja ya wajibu wangu. Sio tu kwamba Kanali Lubinga aliagiza, hapana. Moja ya wajibu wangu ni kuhakikisha jamii hii inanufaika kwa uwepo wangu. Kwa hilo ndugu zangu, ndio jambo ambalo limenileta leo.
Kwa majina naitwa Miraji Abdalla Mtimbo. Huu moyo ulioufanya ni moyo mkubwa sana, moyo ambaye Allah Subhana wa Ta'ala kaimiza mno katika vitabu vyetu vyote kuwajali watu wenye majanga kama hawa na kupongeza.